Cha kwanza tunaanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kama ilivyo kawaida ya sisi kama Simba. Tuko vizuri, tumejiandaa kwa ajili ya mchezo wa kesho. Tunajua tutakutana na timu ambayo tayari imekwisha shuka daraja. Siku zote nasema unapokutana na timu kama hiyo inakupa wakati mgumu, kwa sababu wachezaji wengi wanapokuwa katika hatua hiyo ni kwamba huwa wanapenda kucheza kwa kujionyesha wao wenyewe. Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni mechi ya ushindani na mechi ngumu, lakini sisi tumejipanga pamoja na ushindani wao na ugumu wao tupate alama zote tatu katika mchezo wetu wa kesho.
Shukrani. Maswali matatu kwa mwalimu. Maswali kwa mwalimu? Sawa.
Kama nilivyosema mwanzoni hapa, tutakutana na timu ambayo haina cha kupoteza, na siku zote unapocheza na timu ambayo haina cha kupoteza, wao wanakuwa wanacheza hawana pressure. Sisi tunatafuta kitu ambacho ili tuende kwenye ubingwa. Kwa hiyo sisi tutakuwa tuna pressure kubwa sana kuliko wao. Kwa wao watakuwa relax kuliko sisi. Na kama nilivyosema mwanzoni, watacheza kwa juhudi kwa sababu timu imeshuka, lakini siku zote mchezaji anakuwa hapendi kushuka. Kwa hiyo atataka aonyeshe ili aweze kubaki kwenye Premier League. Kwa hiyo nasema kwamba itakuwa ni mechi ngumu kwa sababu wao hawana cha kupoteza. Pamoja na yote, sisi tunalifahamu hilo, tumejipanga na ugumu wote utakaojitokeza kwenye mchezo wa kesho, tuhakikishe tunapata alama zote tatu. Ndani ya wiki tuna mechi tatu, tuna game tatu mfululizo. Kwa hiyo sidhani kama kila baada ya siku mbili unaweza kutumia wachezaji wale wale. Siku zote wachezaji ambao sio mashine, naweza kusema kwamba ni kweli katika game zilizobaki hizi lazima tufanye rotation, hatuwezi kuwachezesha wachezaji wale wale. Kwa hiyo nafikiri tutegemee rotation katika mchezo wa kesho.
Sawa. Swali la
Hakuna ukweli wote kama tungekuwa tunaridhika. Mechi iliyopita tumeweza kushinda kwa kiwango cha goli 5. Nafikiri kama tungekuwa tuna watu wa kuridhika tusingeweza kupata goli 5 zile. Kwa hiyo mimi nafikiri yanaongelewa, na kama lipo basi tutaendelea kulifanyia kazi tuhakikishe kitu kama hicho hakiweze kutokea katika mchezo wa kesho.
nyumbani KMC Complex. Zungumza na mashabiki wa Simba kualika kuelekea mchezo huu.
Kwanza niwapongeze na niwashukuru sana. Mashabiki wa Simba wamekuwa na sisi kila tunapokwenda na katika kila hatua. Kwa hiyo tulianza nao pamoja. Kwa hiyo mimi nawaomba kesho waweze kufika kwa wingi, watupe support kwa sababu ni mechi yetu ya mwisho katika uwanja wetu wa nyumbani. Na sisi tunawaambia kwamba tutawapa burudani na kuwafurahisha kufanya kile kitu kila mwana Simba anahitaji Simba ifanye katika mchezo wa kesho.
Mwalimu.